Sana wote mmekuja hapa, asanteni sana. My brother TID, Mzee Mnyama, kama brother sema njoo kidogo hivi, naomba nje na sababu huwezi kuondoka my brother, huwezi kuondoka. Jamani, niwaambie kitu. Siku zote nikiposti listi la watu ambao nimekuwa nikiwatazama mpaka kufika hapa, lazima nitamweka brother yangu TID. Lazima niwekage picha yake na kusema kwamba kutoka kwake nimejifunza vitu vingi sana. Kutoka kwake kwanza nimejifunza Unyamwezi. Huyu mtu Mnyamwezi sana mpaka anapitiliza. Ndio mtu ambaye alileta Unyamwezi wa kwenda Ulaya kucheza kufanya nini. Nakumbuka siku moja kuna siku moja kwa show viwanja vya Posta, mimi nilikuja pale kabla sijatoka. Kama sijaiti nikaja pale, afu nikaua sana ile show kama nakumbuka. Kuna show moja ilikuwa viwanja vya Posta. Bro, mimi kutoka kwako nimejifunza vitu vingi, Unyamwezi, itikadi, mavazi na vitu vingi, na nakushukuru sana kupitia wewe na mimi nimenisaidia kufika hapa. Bro, asante sana kwa kuja. Kulikuwa na mambo mengi na kazi nyingi, ningeweza kusema Kabantu siwezi kuja. Ungevimba, ungeleta maneno yako kama kwenye interview, lakini hujaleta maneno. Umekuja bro.
Simba, usiongee tena. You made the journey. You are the big star. Huyu ndio star wetu Tanzania. Achana na watoto wadogo. Wewe ndio star, si ndio baba? Tupige sebene kidogo kwa sababu hapa tumepakana na Wakongo. Unaweza kuta Fally Ipupa anatuangalia na jealous. Tuletee sebene.
My brother.
TID kama unakuja hivi.
Ukiwa kweli unaifahamu Bongo Flava, unaipenda Bongo Flava, hauwezi kutowapenda Mandugu ya Bongo 5. Tuongee kweli. Mimi ni shabiki yao. Nashukuru sana brother kwa kuja. Nashukuru sana sana sana. Mimi pia brother mwingine angetamani kuja lakini pengine na shughuli nyingi. Lakini mimi nashukuru sana wewe kwa kuja my brother. Asante sana.
Fanya nao jambo.
Sema e baba. E bana, sijawasikia sema e baba. E bana, na mimi pia nimekuja kusupport safari ya Diamond. I respect his music. Naheshimu sana sanaa yake. Nadhani amefanya, ame inspire watu wengi. Kuna watu zaidi ya hata sijui wangapi wanaimba staili yake, wanafanya staili yake. So mimi naheshimu mtu ambaye ana chake kwenye kuonyesha kwenye jamii. Respect sana brother, na nashukuru na mimi kuwa hapa kwenye jukwaa siku ya leo. Sema e baba.
Knock knock. Asante bro. Mimi nafikiri nisiwachoshe, lakini kabla ya kufika mbali ningeomba nimlete kwenu kiongozi wetu ambaye alitukaribisha kwa mikono miwili, akasema Kigoma ni nyumbani, fanyeni shughuli yetu. Baba huyo oya wa Kigoma.
Kigoma oye! Kigoma ng'ara, Kigoma ng'ara, Kigoma ng'ara! Asante. Mmemsikia kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa Rais amezungumza. Akishazungumza yeye, mimi nakuwa sina maneno ya kusema, lakini niseme kwa niaba yenu wananchi wa Kigoma, Baba Rais wetu, tunakushukuru, tunakupenda kwa kazi kubwa ambayo unatufanyia. Kigoma imefunguka, Kwa wale